Nimewacheka na lazima niwe very clear kwamba nimefurahi mno nyuma mwiko kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nimefurahi to the maximum, ni kitu ambacho siwezi kujificha. Nimefurahi kwa sababu kuu moja. Nilitaka waone ni ngumu kiasi gani kuvuka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Na tena wao washukuru Mungu wamecheza na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka robo finali kwenda nusu finali. Hawana uzoefu Mamelodi, na huo ndio ukweli. Mamelodi wanaishiaga robo finali. Mamelodi na sisi tunafanana, wanaishiaga robo finali. Akitokea amekutana na katimu kadhaifu, ndio Mamelodi huwa ana advance kwenda hatua ya nusu finali. Lakini kwa miaka mitano mtawalia Mamelodi ameishia hatua ya robo finali. Msimu uliopita akabahatisha akavuka kwenda hatua ya nusu finali, na msimu huu kamwokota huyu aliyomwokota kampeleka hatua ya nusu finali. Kwa hiyo washukuru Mungu wamekutana na timu ambayo haina uzoefu wa kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo nitaka waone ni ngumu kiasi gani, na hii ni ligi ya wanaume kweli kweli. Nitaka nione ni ngumu kiasi gani kutoka robo, waone ni ngumu kiasi gani kutoka robo finali kwenda nusu finali, kwa sababu ilifika point wakawa wanatubeza kwamba wao wenyewe kila siku mnaishia robo finali. Kwa hiyo nitaka na wenyewe wakwamie hapo ili waone ni ngumu kiasi gani, na Mwenyezi Mungu amewaonesha. Wameanza kulialia na barua, mara sijui anapeleka posa, mara shughuli yao imeishia hapo. Kwa hiyo nilihitaji waone kwamba huku kuna nyakati mambo yanakuwa magumu kwenye kila eneo. Simba Sports Club mara zote ambazo tumeishia robo finali, sio kuna wakati tulizidiwa ubora, kuna wakati mambo yalikuwa magumu from nowhere. Simba tumecheza robo finali moja, wao washukuru Mungu VAR ilikuwa inafanya kazi. Sisi tumecheza hiyo robo finali moja, VAR haifanyi kazi. Yaani ilikuwa inafanya kazi kwenye matukio ya mnyama tu. Yaani ukifika muda mnyama anatakiwa kuadhibiwa, ndio VAR inakwenda kufanya kazi. Inachunguliwa, ikaonekana Mugalu amecheza faulo, akaja akapewa kadi nyekundu. Likapatikana goli, tunamwambia refa nenda kaangalie VAR, refa amekula buyu. Kwa hiyo waone kuna wakati mnyama Simba Sports Club tumewahi kutolewa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa Afrika, sio kwa sababu ya ubora, ni kwa sababu hii ni ligi ya kiume. Kwa hiyo walivyotolewa, kusema kweli nimefurahi, ili wapate picha halisi. Huyu bwana hawezi kuwa bingwa, nakuhakikishia.
Hata ubingwa tunamtoa.
Taanza kukuhesabia incident hapa tutakesha. Lakini kwa ufupi tu, kama goli la Obrey Chirwa pale Kaitaba halikuwa goli, basi na hilo haliwezi kuwa goli. Watembee kifua mbele, wala huna sababu ya kutembea kinyonge kwa kutolewa hatua ya robo finali. Of course inakera, of course inauma, unatamani kuiona timu yako ina advance kwenda hatua inayofuata, lakini football ni mchakato ndugu zangu. Ni mchakato ambao sio leo tu kesho. Ni mchakato ambao unahitaji vitu vingi, unahitaji experience ya kutosha. Uwe najua inatakiwa ifikie mahala unakwenda kucheza robo finali, wachezaji wako wote wanajua kitu gani cha kufanya kwenye hatua kama hiyo, na huko ndiko ambako tunaelekea hivi sasa. Ukiangalia timu yetu hivi sasa, wapo wachezaji wengi ambao tayari wameshazoea hatua ya robo finali. Hasa hawa waliozoea, ukaja ukapata na experience wengine, manake ni kwamba unaweza kuvuka hatua kama hii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wanasimba lazima watambue kwamba huu ni mchakato na mpira ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa mnyonge kana kwamba hatutashiriki tena michuano ya Afrika. Bado tuna nafasi ya kushiriki michuano mingine na kujifunza tena na kuamka tena na kuondoka tena. Hii ni hatua kubwa sana ambayo miaka 6 nyuma hakuna timu ya Tanzania iliyokuwa inafikiria kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni Simba Sports Club ambao tumekuja na kuvunja hiyo mianya na hatimaye kusogea hatua ya robo finali. Baada ya kusogea hatua hiyo, kila mtu hivi sasa Tanzania anafikiri na anadhani ya kwamba hii ni hatua nyepesi. Hii sio hatua nyepesi. Timu kufika hapa Ni kazi kubwa amefanya. Angalia Afrika Mashariki na Kati hii, hakuna timu ambayo inafika robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sports Club ndio wa kwanza. Kwa hiyo mazoea yetu ya miaka 5 ambayo tumeyatengeneza Simba Sports Club isifikie mahala yakaanza kutuadhibu kwamba tunafanya uzembe, tunashindwa kutoka robo finali kwenda nusu finali. Ni sisi Simba Sports Club tuliweza kutoka. Zamani timu zetu zilikuwa zinatolewa hatua ya preliminary, mtu amesogea sana first round katolewa. Simba Sports Club tukavunja hiyo miiko, tukasogea mpaka group stage, tukatoka group stage tukasogea mpaka robo finali. Kwa hiyo Simba sisi ndio tutakaotoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali, kama ambavyo ilionekana ni ndoto kwa miaka 6 nyuma huko timu ya Tanzania kucheza hatua ya group stage, lakini hivi sasa imeshakuwa kawaida. Ndivyo hivyo hivyo itakuja kuwa kawaida kwa timu ya Tanzania Simba Sports Club kutoka robo finali kwenda nusu finali. Lakini hapa panahitajika uvumilivu na ustahimilivu, na uvumilivu ni kwa wanasimba. Lazima wakubali huu mchakato wa maendeleo na huu mchakato wa mabadiliko, na tukishakubaliana hivyo tukaendelea kuungana mkono, hakuna shaka muda wowote kuanzia sasa Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri. Kama walikuwa hawatarajii, hawaamini, hawafikirii na wala hawakuwahi kuwaza kama Simba Sports Club itaingia group stage, itaingia robo finali, ndivyo hivyo hivyo watakuja kufikia wakati wataiona Simba hatua ya nusu finali. Tutakwenda nusu finali, tutaanza kuidai finali, tutahama hapo, tutaanza kudai ubingwa, lakini ni swala zima la mchakato.